Nipo hapa kwenye banda hili la mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar au kwa kifupi ZAA, na pembeni yangu yupo afisa aliyenipokea kutoka mamlaka husika, naye atajitambulisha na kutupa ufafanuzi kuhusiana na mamlaka hii ya viwanja vya ndege Zanzibar. Naam dada, habari?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Je, kwa mtu ambaye anafika hapa kwa mara ya kwanza na hajui ZAA ni nani, labda mnaanza kwa kumwelezea kitu gani?
Kwa mtu ambaye anafika hapa kwa mara ya kwanza zaidi, tunamuelewesha kwamba sisi ni mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ambao tupo katika kusimamia viwanja vyote vya ndege vilivyopo Zanzibar, na kwa ujumla katika Zanzibar yetu tuna viwanja vitatu ambavyo cha kwanza ni kiwanja cha Pemba Airport, vile vile tuna kiwanja cha Abeid Amani Karume International Airport, na vile vile tunacho kiwanja cha Nungwi Airport ambacho kiwanja chetu hiki kinatumika katika michezo ya skydive.
Unavyosema michezo ya skydive, kwa mimi mgeni labda sijajua, unaweza kunifafanulia?
Ni michezo ya parachuti. Inatoka Chata inaangukia maeneo ya Kendwa Rock.
Sasa tutegemee mambo gani mazuri kutoka katika mamlaka hii ya viwanja vya ndege ya Zanzibar?
Tuna mambo mengi sana mazuri, ikiwemo tuna miradi yetu mitatu kwa sasa ya kimaendeleo, ikiwemo ujenzi wa kituo cha biashara ambapo kituo hichi kitakuwa kinatumika, kitakuwa kikubwa sana kwa Afrika Mashariki, ambapo kituo hicho kitakuwa kina huduma ya migahawa, maduka, KFC pamoja na mabenki. Na vile vile tuna ukarabati wa jengo letu la Terminal 2 ambapo pia jengo letu hilo litakuwa na uwezo wa abiria wasiopungua 1,300,000.